Kwa upande wa kwako?
Kwa kweli namshukuru Mungu, Jumapili iko poa kabisa. Tunamshukuru Mungu, tunaendelea vizuri kabisa. Mungu amekuebeneza sana kwetu.
Tukimzungumzia MC John, tunamzungumzia ni nani haswa? Msikilizaji anatamani kukufahamu.
Unapomzungumzia MC John The Great ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, naitwa John Iradi. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Niko Morogoro hapa Tanzania. Ninafanya kazi ya Injili kwa huduma ya uimbaji.
Okay.
Ndio.
Na MC John The Great, MC John Iladi, tunapenda kufahamu pia mpaka sasa labda idadi yako ya nyimbo ni ngapi?
Mpaka sasa hivi na idadi ya nyimbo nne.
4.
Nne.
Okay, nazo ni audio tupu.
Audio tupu.
Okay.
Yeah.
Na mipango pia kuweza sasa kukuona. Unajua mtu mwingine vile tu the way anavyokusikia sema, yani ningekuwa ningemuona huyo mtu yukoje.
Anakuwa na shauku ya kutamani kuni.
Yeah, sasa tunatamani tukuone sasa.
Yes. Unazungumzia issue ya video.
Ya video.
Ya video zipo kwenye process kwa sababu sina sponsor. Ni mimi kama mimi najitegemea. Bado sijapata watu wa kuweza kunidhamini kufanya video, lakini nipo katika mchakato wa kufanya video.
Okay.
Yeah.
Nyimbo tunayoisikiliza saizi inasema kwamba uniombee. Yaani sasa ni kwa nini sasa ukaona hata niandike hii ujumbe huu unasema kwamba uniombee. Nini ambacho kiliweza kusukuma zaidi?
Kitu kikubwa ambacho naweza nikasema ni kwamba katika maisha ya binadamu tunamhitaji Mungu sana katika maisha yetu. Hasa katika hususani wa sisi ambao tunamwabudu Mungu, tunamwamini Mungu, na hata wale ambao bado hawajamwamini Mungu, tunamhitaji Mungu.
Yeah. Okay.
Lakini pia sisi tunakosea. Kuna situations za maisha unaweza ukapitia ukaona kabisa kwamba hapa nimekosea. Katika kukosea huko watu wakatumia yale madhaifu yako ambayo wewe umekosea kuweza kukusema vibaya, kuweza kukuzungumzia vibaya katika jamii, katika maisha ambayo unayopitia, mtu akakuona kama vile wewe haufai tena. Sasa mimi katika situation hizo mimi nikaona kwamba niandike wimbo huu kwamba mniombee, kwa maana mimi na mimi naweza nikakosea. Mimi ni binadamu sijakamilika. Kuna mahali ninaweza nikapita, wewe ukaona kama vile siko sawa, mimi nikajiona niko sawa. Sasa mimi ni binadamu kama wewe, kwa nini usiniombee? Ndio nikaandika wimbo huu unasema kwamba mniombee, nikiwa na lengo kwamba tusijihesabie haki. Sisi sote ni binadamu, tuna uwezo wa kukosea, aliyekamilika ni Mungu.
Okay. Okay.
Yeah.
Tunafahamu kwamba waimbaji wote wa nyimbo za Injili si kana kwamba unakuta mwingine anaimba tu kwa huduma ambayo amepewa, yani kwamba si kwa ajili labda ya kupata fedha, yani kufanya kazi zaidi, lakini wengi tu wamekuwa kwamba kama ni wito wa uimbaji. Sasa wewe MC John The Great, MC John Iladi, wewe hii unaizungumziaje kwa wewe binafsi sasa mpaka kuingia katika tasnia hii hapa ya uimbaji? Sasa vipi nayo tuseme kwamba ni wale ambao wameimba kwa ajili tu ya kuweza kupata fedha au tu na kianzio cha kipato kingine, hii imefanya kama ya ziada tu kwamba kama ni kumtumikia Mungu, kama ni huduma?
Ninachokijua ni kwamba katika maisha haya unapoamua kumpokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kitu cha kwanza unatakiwa ujue kwamba unafanya kwa ajili ya nani na nani amekufanya uwe hivi.
Yes, exact.
Hicho ndicho ambacho mimi nilichokigundua. Jambo la pili ni kwamba huduma ya uimbaji mimi sijaifanya kama vile ni sehemu ya kitega uchumi kutafuta pesa, kwa sababu ziko sehemu ambazo naweza mimi nikatafuta pesa na nikapata.
Okay. Na ukapata.
Hapa nipo kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Na ndio maana kila mahali kuna sehemu naweza nikaitwa, kuna mahali nilikwenda hata nauli sijapewa, lakini naenda kufanya huduma.
Hata nauli, hata shilingi 100.
Hata nauli yaani hata shilingi 100 sijapata, lakini nikaenda, ni kazi ya Bwana, nikaenda kufanya kazi ya Bwana na nikarudi salama, na bado nikawa maisha yakaendelea kama kawaida.
Lakini ukasema ni kazi ya Bwana. Okay.
Kwa ninaona kwamba hii ni kazi kama kazi zingine za kumtumikia Mungu.
Kama kazi zingine Mungu, yeah. Kama vile mchungaji,
Ukipata shukuru, ukikosa mshukuru Mungu pia.
Mshukuru Mungu pia.
Yes.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba kuna wale ambao wanakwenda kwa jambo moja tu kwamba kupata pesa.
Bas.
Asipopata anarudi amekwazika.
Hiyo inatokea.
Anasema mimi siimbi tena bwana. Kama kazi yenyewe ndio hizi mimi sifanyi tena bwana.
Sasa ukifanya hivyo kaka Sindani unakuwa kama vile unamtumikia Mungu. Unakuwa kama vile yani umtumikii Mungu, unamtumikia binadamu.
Kuna mambo yako binafsi ambayo umeyalenga.
Yeah.
Ndio unakuta kwenye huduma kama hizo waga hazipandi sana, watu wabaki kuwa chini tu.
Mara nyingi zinakuwa hivyo.
Okay.
Zinakuwa hivyo na watu wanazidi kukwazika, mwisho wa siku maisha yanaendelea.
Sawa, tunaendelea MC John, ambapo sasa uimbaji umeanza lini?
Nimeanza mwaka 2013.
Nikiwa nipo mkoa wa Arusha.
Okay.
Hapo ndo nilianza rasmi huduma ya uimbaji nikiwa naanza chini underground. Nizungumzie kwamba mimi nilikuwa naimba zamani Bongo Flava. Kabla rap nini hiyo, tunaweka mkono.
Ah, hela kulapu yale yo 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 Ukiona sio kesi nikaingia huku.
Yes. Sasa katika kupita pita huku na huku, Yesu akanizidi nguvu.
Ah.
Ikabidi niingie kwa Yesu.
Siku zote kete lazima zizidi bana.
Kete zikazidi bwana upande mmoja. Nikarudi huku sasa katika kukaa huku kanisani ndo nikaanza sasa prosesi za kuanza kuimba. Lakini kwanza nilikaa sana muda mrefu. Nikafika sasa mimi nitaweza kweli kuandika nyimbo niimbe gospel? Ya kitu kigumu kweli. Kwanza nilikuwa na kashifu watu ambao wanavaa suruali za vitambaa. Nilikuwa naona kama vile yani jau jau.
Kama amepotea sana, kama amechelewa sana.
Zangu zilikuwa mikato na vipenzi tu basi. Sasa
Sasa MC John, sasa hapo umesema kwamba uliwahi kuimba kwenye zile nyimbo za Bongo Flava na lakini mwisho wa siku ukaona kwamba bora uje umtumikie Mungu. Sasa ni vitu gani ambavyo umejifunza ukiwa kule na unamshauri nini kijana ambaye yuko kule pia kumbe na ana uwezo wa kuja kuimba nyimbo za gospel?
Kule nimejifunza kitu kimoja.
Yeah.
Kwamba unaimba lakini unapata pesa kwa ajili ya hapa hapa tu duniani. Lakini ukija upande wa pili wa Yesu unapata pesa na mbinguni uzima.
Pata pesa Na unajengeka kiroho.
Biblia imesema Yes, kiroho. Wanasema kwamba hivi duniani mtapata mara 100 na mbinguni uzima nini? Wa milele.
Yeah.
Sasa mimi nimeona kwamba jambo jema bora kufanya kazi ya Mungu. Kwa sababu unapofanya huku unaishia duniani tu.
Yes.
Mbinguni kule unaenda kupokelea vitu ambavyo inakuwa hivyo tu yani.
Sawa, msikilizaji huyu anaitwa MC John The Great. Unaweza kumuita MC John Iladi. Sasa tukasikilize nyimbo yake, alafu tukirudi nitaendelea hapa kumuuliza maswali yangu ambayo nimeandaa kwa siku hii.